Much, Mr. DJ. Welcome, welcome, welcome to the biggest loaded show in town. It is Vicky's Fire Chat Talk Show. Hey, this is where we talk about literally everything. Tunaziekelea kwa meza, hizi manoma zote, mangori zote, tunaziekelea hapa, we discuss them. We want to talk about situations that are real to you and I. Welcome back to Vicky's Fire Chat. My dear, kukaenda aje?
Sasa si amekaa shule, eh? Wamehug na mtoi. Of course he was happy.
Na ukiendelea na kastori, please ji-entertain.
Sawa, najientertain.
Ni kumoto.
Eh, nikupia.
Ehe. Oh, ama we ni wakamaji? Woi. Wewe.
Mi ni bishop.
Nani? Nani ameletea huyu kinywaji? Huyu ni bishop.
Ni DJ.
DJ.
Mi ni bishop. Not a blended family na work.
Usiconfuse mtu.
It only works for bishops. Bishop Reses.
Oh, okay.
Mi ni Bishop Res.
Yeye ni watu maji, aletewe maji.
Bishop Perez.
Bishop Perez.
And let's go back to the topic where you've met at school.
Now, yeah, they've met. So, strategy yangu bado ina work. Tuseme tu kuna vile niko smart na si show off.
Oi.
Hey, hata hujajigamba.
Eh. Ah, mi ni smart.
We are sorry.
Sawa.
We apologize.
Yeah, I am smart.
Your smartness.
Imagine hata hujabrag.
So hii strategy lazima inge work from A to Z.
Uh-huh.
Na sahi where we are now, because we're talking of something that happened 6 years ago, hata tushapita Z.
Okay. Ooh.
Kuna kwanga na letter ingine?
No. Wacha
Tushapita Z.
Iko.
tuachie hapo.
Tuko kwa living bit.
Tuko sawa.
Living bit after Z ni living bit because tuko poa.
Mhm.
Yeah, so after that my strategy was, si mse ametafuta mtoi wake, eh? Nikiplace huu mtoi, nikimaintain standards za huu mtoi, eh? Kuna kale kashame mse ufeel. Eh?
Anaona
Mwanaume.
Because men, exactly.
kama udem amemanage kuresume to maintain kwa hii standard.
Mwenye ni living bit. Sio wote, sio dead bit.
There's that ka conviction ata feel si wote, but nimekwambia mtu angalia huu mse wako unamuelewa.
Eh. Yeah. Yes.
There's that ka conviction. My child, I am capable. Eh? I'm not taking care of my child.
Unataka kushow huyo dem sijashukisha munde.
Then again, remember my mommy in-law nasikia ni BFF.
Mm.
So pia ana poison ile side ingine. Eh? Unataje mtoto?
Woi, unajua?
Uwe.
You know.
Yes.
Then he had to bow down to pressure because his family pia walikuwa zile za, ah, we lea mtoto, lea mtoto.
Uh-huh. Unadropaje mtoi analelewa na mtu mwingine?
That's a good, let me tell you, that's some seriously good in-laws you had there, yes.
So yes, no, they're a good family.
Yeah.
Lea mtoto. So that is how he just fell in the picture.
Mhm.
Shule pale mi nililipa hiyo third term ya mtoi ya transition, eh?
Mhm.
And sasa grade 1.
Yes.
Uh-huh.
From grade 1 moving on.
Up to date.
Same school.
Oh,
Standard ilibaki hapo.
Yes.
okay.
Same school. Na unajua uto tu group of schools, fee inaendeleanga kuroll,
Mm, nikipanda
Kupanda.
kuroll, kuroll
Yes.
class after class.
venye mtu ana progress.
Yes.
That is where we are. Believe you me, last week tumeenroll mtoi wetu boarding, eh?
Oh, wow.
Na yeye, he moved on, he has a family, but I
Uh-huh. Mm-hmm.
Oh, he did move on?
always involve him in
Really? That quick?
every milestone.
Lakini? Like you wouldn't wait? Come on.
But wait for what? They're in agreement.
We are in agreement.
Come on.
It is about our baby.
Ni sawa lakini ngoja, kuna noma fulani inakuwaga na wanaume hawagojagi. Wacha nikwambie, hiyo noma mnakuwaga nao sana by the way.
Mwanaume amekubali.
Ona. Hata ukaangalia kwa situation ya madam amedai. In fact, nini situation yako imenicheza sana because alikaa 3 years.
Uh-huh. Alikaa 3 years, alitry.
Kuna situation hata kwa burial.
Guy,
I know.
Kasaichi kashafika huko ku mark territory.
side chick ndiye anaosha vyombo akiimbaga Ngai wako ni munene, amefanya ile kitu.
Wewe ananenehera wapi?
No, he didn't.
Acha hizo wewe.
A point of correction. He didn't move on like immediately.
I know, but at least you see now you took time more than him.
Alikaa kama, listen, alikaa kama 2 years, eh? 2 to 3 years. Eh? Then let me tell you, ukimaintain a certain level of discipline, eh? Mkiko parent. I didn't make it easy for him. It's only easy now because kuna kale.
Sio ile design ya "Can I come over?
No. It's easy now because nimekwambia kuna strategy niliwork on.
Can I come see my child in your house?"
Eh? So now he's alone. He's alone for 2 years. Eh? Si analipa fee. Yenye si kumforce. Mi
Yes.
Yeah.
nilicheza tu kama mimi, akalipa. So akilipa fee, word on the street inakuanga zile za
Be smart, lady.
Uh-huh.
sijui kwa nini nini mtoto akaina babake dedededede.
It doesn't matter what the dad is doing, whether he's living alone or living with who, as long as sijaenda huko my former home nikaangalia, si mtu si actually the dad angeulizwa angetaka yeye alipange tu fee.
Yeah. Yeah. Or not, yeah. Mm-hmm.
Men are not so attached sometimes.
Yeah, there's no emotional attachment.
Angetaka alipange fee, but I had to cultivate on a healthy relationship because come what may, even 30 years, 50 years to come, wewe bado ndio baba huo mtoi na anaitwa na jina yako na surname
Biological father.
But let me tell you
Yes.
yako.
what, Rachel, I also think it also depends with the kind of man you're seeing. Because kuna mtoto uweke hiyo smartness yako, PhD, masters.
Yes.
We apply.
Zote.
Hata bado.
Ooh, she has a master's in smartness.
Kuna mtu, yes, she has it all, but it also depends with the kind of guy you're dealing with.
I know.
Because wacha nikwambie, kuna
Kuna wengine hata uapply nini? It never works.
mwanaume hata upige makarate zako zote za PhD unafly huko
I know.
Mm-hmm.
kwa campus. Anakuangalia hivi hata hatambui. Mi kwanza nakumbukaga baby daddy wangu aliniambia kama haurudi sitaki kujua. Anakupatia ultimatum. Kuna watu huku nje, kuna wanaume huku nje wenye hata ukiapply your smartness you still don't want to raise your kid, and it is wrong.
Yeah.
I
Yeah,
Stop it.
know, I know.
it is wrong.
So now, si mtoi ameingia kwa life ya mtoi. Wajua the main issue inakuanga fee, I think. Sijui kwa nini kila
Wacha nikwambie,
They think, yeah.
mtu angalia tu fee.
Siti, let me tell you what, the main issue inakuanga rent.
Hata sifi.
DJ, rent. Una imagine aka kahao haulalagi na ujuangi nani ukujaga kwa hao.
Eh, bas. Hapo sana.
No, unajua nilipiga hesabu ile fee analipa hapa akaweza nipatie nilipe rent, nitalipa rent miezi sijui kaa ngapi. Unajua saa zingine unatakanga kufanya balance sheet.
Unapiga math yako, unapiga
Yeah.
Balance sheet, eh?
math yako right.
Yeah. My accounts.
Sasa unasema nilipie nyumba, mtoi shule nini nini, nikasema shule is enough.
Uh-huh. Nani atalipa hiyo fee? Again, shule is long term.
Juu shule ni option yangu. Let alone that, shule ni option yangu.
Mm-hmm.
Ni mimi nimetaka kuwekea mtoi foundation.
Mm.
Ningepewa hiyo amount analipa hapo, ningechukua nimpeleke kwa shule cheaper.
Shule cheaper, yes.
Hiyo pesa bado ilipe rent, ini entertain, inipeleke salon, inaweza nifanya na hata nilishilipiange kashamba pale Kamulu hata kama ni 2000 per month.
Yes. Uh-huh. Yeah.
Shamba maguta maguta.
Exactly, eh?
Oi. Let me ask you something onto that, onto this all discussion, because we need to move on. This guy has moved on. He is married, right?
Yeah. Yes.
How is it working it out? How are you guys working it out between wewe na ule madamu ameletwa? And mtoi huenda kwa hiyo side. You interact na huyo madam.
Wacha hata hivyo sasa nikwambie, ndio nikwambie PhD. Madamu kujia mtoi mpaka kwangu nje.
Madam.
Akitoka job.
Makofi.
What?
Makofi. Hii ni graduation.
Yeah.
What?
Unajua kuna zile basics ama mali nimebase really iko parenting on, eh?
DJ.
Umse unajua sometimes tuna see, we women, because I see it happen around. Women sijui ni nini wa poison. Okay, kuna wenye wanakuanga justified ku make life hard for the men, for the baby daddies.
Mm-hmm.
Hey, wako.
But kuna wengine utaka tu kuwamekia hard just because you want to. You know?
Yeah.
Wengine ni peer pressure. Mabeste wanamwambia wewe
Exactly, peer pressure, yeah.
Hey.
But
Ali move on.
mchokoze.
exactly.
Eh.
Unashinda ukiinteract na huyo dem kwa nini?
Wengine ni peer pressure.
Exactly.
Unajua mpaka mali ya huyo boy, sijui nini.
Unalala na unaongea na huyu dem na analala na chali yako.
Ah, muitishe rent, muitishe sijui chakula, muitishe nini.
Eh, eh.
Huyu msee analipa fee, me I'm good. Si ndio?
Yeah.
Yes.
You
Hizi masimu,
So in your case,
can take care of yourself.
listen, mtoi ni msick, sijui mtoto ni mgonjwa. Ukikaka mtoto ako na birthday.
Mtoto anataka.
Ukikaka mtoto, huyu baba anajua mtoto ugonjeka, mtoto uko na birthday nini. Mbona asifanye on his own volition?
Thank you.
Mtoi wangu
Yeah.
but let me tell you something on that note of situation when it comes to medical na mambo na health ya mtoi. But they need to up their game on that.
Yes.
It's on that. It's not a joke. At least even if you don't want to finance it, be there to at least witness that your norma iko.
Offer emotional support.
I know, I know.
Osha, I Osha, emotional support.
Whatever.
Osha.
So me I chose to make it easier for him because ndio nimekwambia si exaggerate. Mtoto ni mgonjwa akahoma kenye nitaenda kwa chemist kwa estate ninunue cough syrup ya 300 shillings, but I want to frustrate this man.
Yeah. Ununue dawa.
Mtoto ni mgonjwa, send me thousands. Let's be human, let's be considerate the same way I would want him to consider me in some situations.
Yes, yes,
Eh? So that is making it easier. That's what I could advise single mothers out there, ama baby mummies.
yes.
Usifrustrate huyu mwanaume. Mtoe ni msick kahoma.
Mumentionie tu, hata hiyo haiwarrant umpigie simu at 3 a.m.
Some of these things, Yes.
mtoto ni alafu na frustrate, unajua ako na wife yake.
Akona the other wife, yeah.
Unajua, so niliona hizi vitu mudu ndio zilimmakia life easier na akona yenyewe, 'cause hata sahi we are good friends, eh? And we have mutual friends because we used to have friends.
Yes.
Yeah.
So they tell me how he tells their husbands na huko, "Hey, by the baba nani kusifia anasema ngo msumbuangi," 'cause I made it easier for, unaona sasa stories kama
Wow. Unajua wanaume walizoeanga mababy mamas ni wasumbua.
kuwasumbua.
Eh.
Si msumbuangi actually.
Yeah.
Hata juzi namdropia mtoi home, unajua ni kuja kuchukua mtoi, eh?
Uh-huh.
Right now baby mama ako on maternity leave, so hawezi kujia mtoi, but
All right. Mtoi.
Oh, on that note, alipata watoi na huyu madam.
anamchukuanga. Sorry, the new wife, eh?
Ako na watoi.
The new wife has a child from a previous relationship.
Oh.
Oh.
Then they got another child, and now they have a newborn baby.
Oh. So okay, can I ask a question?
So she has
Is it a coincidence that when you have a child and you leave a child maybe outside there as a man, you will actually meet with a lady who has a child and start living together with this other child? Is it a coincidence ama kunaendanga aje?
No, it's not a coincidence. Nimesema these things happen, walikutana wakapendana na hivyo ndio kuko na tunasonga na maisha, hata sisi tumejikuta kwa ma situation.
Wakapendana.
Ona, kwa hivyo udem mwenye ameolewa alikam na mtoi na wakaget mwingine.
Yes.
So aka ka newborn ndio the third child and yours is the fourth one.
Yes.
So wako na watoi wanne in short.
Yes. Ako na watoto wanne.
In short wako watoi wanne. How is the situation where mtoi wako akienda kwa hiyo familia, sio uenda ana interact aje?
Yo enda kwao.
Unajua mtoi akikam home yeye kuchocha, mama unajua tulifanyiwa sijui nini, anakwambianga
Sasa, her she's comfortable because that is the home she knows kutoka azaliwe.
yes.
She's very comfortable, but at her age anajua hawa watu wote they don't share DNA kwanza na the firstborn from the previous relationship.
The first born of the
But these are two anakuanga very excited. My step brother actually, macho zake na zangu ni kama za dad.
Oh.
You know she's grown up anyway.
Oh.
She's 11 turning 12 in December, eh?
Yeah. Oh, she's big.
So that lady treats them really well.
And she started very well. Kama ako na audacity ya kuja kumchukua kwangu. Eh?
Na wewe hujai kuwa na beef na yeye or anything ama karoho kanaanza, unajua, acha ngombe, unajua karoho kana jinwanga na kadevo kanaanza.
Let me tell you. Let me tell you, it's just lady luck. No, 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 no. Hapana. Imagine tuseme tu it's just lady luck na just a coincidence.
Okay.
Because I think yeye, she's just a cool kid. She's just a cool lady. I think alikuwa she really wanted a home. Unajua ukiwa single mother, I think kuna wenye utaka home na kuna wenye utaka tu kukaa single.
Mm. Mm.
So I think for her, then again I think ukiwa single mother na uko na mtoi na maybe una struggle at some point, upate mbaba na ako na home yake. Unajua una move in irregardless, unajua umepata home, aulipi rent, mtoi wako ataadoptiwa, atalipiwa rent.
Yeah. Mm-hmm.
So I think and then maybe ameadvise zile za mazee, umeona msee ako na mtoi, only child, mpendaye mtoto mtakaiwaka.
Yeah, depending on the guy that you meet.
Alafu another thing I came to realize, ma single ladies wamekuja kupitia so much hardship, wamekuja kustruggle sana kiasi akamit chali ama mbabas mwenye ako na an ex family.
Yes.
They always try to make it work. Manze amekanukia kamoto, amewekwa pale kwa ile jiko.
Yeah.
So kiasi ana feel akimit jamaa anataka kumake it work, whether ana go through shit, ana go through, but sometimes it depends.
But it depends. That's why nimekwambia.
It depends, Unaweza take it, unaweza decide no.
That's why nimekwambia on my end, I think ni lady luck. Eh? Ama
I wouldn't say Lady Luck, just say it's God.
it's God.
Yes.
It's God, eh? So mtu wangu huenda kwao vizuri sana. And actually surprisingly, saa ile namdrop, eh? Kama 2 weeks ago nilimdrop. Babake alinirequest niko far, so ni drop hiyo cause anajua ni role yake kukuja kuchukua mtoi.
Kumchukua,
Mi na feel ni mtoto wangu, siwezi mwacha aende. Si nimemdrop. Naambia babake, "I've dropped her. Thank you." As in anani thank.
Very maturely.
Anani thank, na unajua ni responsibility yangu juu hata yeye akichukua mtoi Friday shule, kuna option ya kumkujia home.
Wow. Yeah. Mm-hmm.
Tutapangana tu. Si umchukue Friday shule badala ya kumkujia home. Juu mtoi ako na nguo kwao, tunashindanga tukizi upgrade.
Eh, but actually kuja home. Yeah. So she has two homes. She has two moms.
Yeah, you see, bas, yule ni mama nani?
Oh, hamwitangi mom.
Woi, Rahe.
Haizi mwita mam.
Woi, Rahe.
Haizi mwita mam kwa anajua actually anajua ni mshida.
Please. Ngoja. Story ni yako ama ni ya Rachel?
No, I was asking. It was a question.
Anamuita mama so and so, eh?
Come on. Si unaona sasa si amejibu.
No.
Hamwiti mom.
Anamuita mama so and so kwa anajua mimi ndio mamake.
Okay.
Na akienda kwao anajuanga mamake ndiye anafaa kukua kwao.
Oh.
Eh? Na mi nikimpeleka kwao, unajua sometimes mu feel, oh mama, she really feels intimidated.
Oh.
It happens. Kukikwanga tu na first wife mahali, second wife feel.
Yes. Lazima intimidation itakuwa.
So sometimes nikienda kudrop mtoi ama kumpick wakati babake hayuko karibu ampick, amidropie. Sasa badala ya kustop kama mahali nje ya gate, nasema ni stop place kama 200 meters further.
Yeah.
Nisifike tu kwa gate tu mother asifeel ni kama nitakuja ni mwevict.
Asifeel una try kuingilia ya nini yake territory.
Imagine me, I'm waiting for my daughter come tuende. To my surprise napata amezindikishwa na mama nani na mtu wa mama nani. So I'm like, guys, sasa okay, sasa unajua mimi nitakuwa tu sasa fit. But unajua yeye anataka to create rapport, which is good anyway,
Yes.
Okay.
but na find ikiwa off, ikiwa odd, awkward, yeah.
Ni awkward in a way. So let me ask you.
Yeah, she could be looking for some security.
Not really.
Like assurance that you're not looking to come back into your husband's life.
Hata no, I've already given her that assurance kwa sababu hata wakati mtoi wangu ako huko, I think kitufanya akuje kuchukua mtoi is because she works nearer to where I live and it is economically sensible kukua ati babake atatoka wherever
Okay.
Yeah.
na bibi yake anatoka somewhere here apitie mtoi and stuff like that. But sometimes maybe mtoi ako on the other side.
So is she legally married to the guy ama it's ile
No. Nizi come we stay and make babies and see if we like it.
Cohabiting.
amemrashiria?
Zero.
So wewe ndio ulikuwa umerashiria?
Nilikuwa nimerashiria.
Hapo kuna kidogo kauoga kawi kuna
Sina nakwambia,
Of course, to the other
karoho
no. Her
woman atakuwa na
DJ.
biggest, no, listen.
uoga.
Her biggest insecurity is, unasikia mama mother-in-law tuko hivi. Tuko hivi. Eh?
Aha.
Tuko hivi. Like, I can go to my mom-in-law's place, mtu wangu ako na bedroom yake.
Hapo ndo shida iko.
Na nikuulize tu, wacha nikuulize hii swali kabla tumalize hii show.
Tuko tu comfortable. Uliza.
Aka sitaki kuzimwa na huyu cameraman kwanza kama sijamaliza hii swali.
Uliza. Ehe.
Unataka kuniambia you are done? Uko na interactions na in-laws, mother-in-law is your bestie, you're the one rashiad for.
Very.
Is it over?
But Rasherio is before.
Yes, but it's still was it refunded?
It was before.
But you see, she got divorced.
Fine. No.
And there is a kid, so you don't refund the ruracio when there's a kid
Wachana na divorce. Wacha nijibu swali.
Ehe.
involved. You don't.
Wacha nijibu swali.
Ehe, niulize.
Wacha nijibu swali.
Eh.
Si ruracio ikurudishwa.
Ijairudishwa.
Exactly. So the fact that ruracio ijarudishwa, uko na tight nini ka relationship na mother-in-law. Yani completely it's done, it's done, it's a wrap.
It's done. You know I have a good relationship with mother-in-law. She's my daughter's shosho. Nimekwambia hapa interest yangu, interest kubwa ni ya mtoto. Huyu mtoi wake hafai listen, huyu mtoi hafai
What's good for your child?
Yeah.
kulose identity yake just because tuliachana na mtoi wangu anajua ushago kwao, ako na ushago ngapi?
Thank you. Hapo mi pia nitakwambia hivi. Unaona hata mtoto wangu, my daughter, mwenye baba yake ni deadbeat.
Mtoto wangu ako na ushago mbili.
I interact with my sister-in-law, I interact with my brother-in-law, I interact with that family at large because I don't want my daughter to lose her identity also.
Yes.
Yes.
On that note,
It's not like I want to go back, but I want my daughter to know you came from here.
yes,
And if you want your history from your dad's side, because you have a biological father, whether you get married or not, whether you get raised by this father or not, you still have a father.
there's a background.
Yes. And you need to know it.
So, on this case, it has worked out for you.
It has.
Yes, the blending of the family of your ex-husband and your current life, regardless of whether you're dating someone or you're not, it's working out with your child interacting with your ex.
Perfectly well.
For her, there is drama. Yes? Kwanza Rahel, kuna kaswali mahali ambapo acha tu niulize, kuna time nilikuja kukutembelea.
Yaani unaenda kutembelea tembelea watu ovyo ovyo.
Wacha nikutembelee tu.
Mpaka unaona madrama zao.
Hata bado naenda, hata naenda kukuja tena. Na huyo madam, huyo mwenye ulitaja. Huyo madam, bebe, acha nikwambie, utoi. What I was hurt.
Huwezi kaa kwa hapa mpaka utembee ukuje uone madrama za watu.
I was hurt on her behalf. I went to see her at her house, and this girl, she was doing errands in the house, and she literally pitted me.
Uh-huh.
Alinipita.
And snobbed you.
Alinisnob, alinipita like hata hanioni. Na mimi yenyewe hata mtu kunisnob, hata kunipi DJ.
And
Angalia tu kitu inasnobiwa.
Inasnobiwa.
Hata wewe ukijifanya mimi haunioni, ukweli ukweli haunioni.
Na lazima tukuone.
Huo dem alinipita literally. I was so hurt. And I was like, kai, mpaka nikamuuliza Rahi, huyu dem unaishi naye aje? Akatu zile, ah, mimi unajua Rahi apparently amepewa tu grace ya heaven. I swear.
You so where?
Mimi ningekuwa in that position, I feel mi sina hiyo grace. Unfortunately, people are created differently, but I would not
Yeah.
Want anybody doing that to my guest. Mimi ni guest wa udem, nimeenda kwake.
Mm-hmm.
Udem alinipita manze, alafu mara alipita pita hapo. Si unajua
Just like making sure that you see her and she's not saying hi to you.
nimemuona nako zile za sikusalimii.
Yeah, yani nakupoint wewe, sikuoni, sikusalimii wewe.
Nakuona lakini sikusalimii. Odem, unajua nilikuwa nimesimama kwa mlango because I was waiting for her.
Like I don't give a fuck about you.
Apparently we were going somewhere, right? I was coming to pick her and then we were going somewhere. So kuna vile kuna room inside, kuna room inside, kuna mlango katikati. So mimi nimesimama nje ya mlango. Odem mara alipita hapa. Rr, rr, rr. Na it's not about kupita. No matter ilikuwa vile anapita. Unajua kuna karoho, kuna kupita.
Kuna kupita na kuna kupita.
Kupita. Yani like karibu
Karibu akugonge na mkono akipita.
woi, karibu hata nisukumwe na huko nianguke. Alipita na attitude, roho amejinua, amejipandisha hivi. Odem alikuwa na attitude
Mpaka alikuwa zile za hiyo attitude ni ya wapi imepita hivyo?
mpaka nikauliza Rahe,
Hiyo attitude nimeona ni real.
you live like that? And she's okay. Yani like this chick ana live by the grace of God. Amepewa grace, neema ya Mungu tu ndani yake.
Let me tell you why.
Because mi siwezi ishi na hiyo.
Wacha nikuambie kwa nini. Do you know what? When you're in this kind of a relationship, for her, the blended relationship is not her in it. It's me. In my case, it's me in it.
You are actually living it.
So let me tell you, when you come into such a relationship, you know there are kids on this side and there are kids on this side.
You're living in that house. It's a bit different, by the way. Yes.
And it's you, the father and the mother, in between these both sides, right?
Yes. Yeah.
You need to understand that even if you get married to a guy who has no kids and you have kids, you have to give your kids a grace period of adopting. There's something you need to learn there. Like for this girl, I have to give her time. Walikuwa na mama akafa, wakawa na single time na baba yao.
And I don't agree. I don't disagree with that.
And then, listen, let me explain to you.
I don't disagree with that, kabisa.
So imefika mahali baba yao ana need to move on because either way baba yao na life, si ndio?
True.
He's not an old man. He needs a life.
True.
He needs to.
We all agree. Yeah.
So you don't expect these children to just like adapt to this relationship.
And I don't disagree with that.
Like my dad has a new wife and like nampenda tu immediately.
Rahe, you need to understand my disagreement.
Lazima umpatie time.
I don't disagree with what you're saying at all. Noma yangu ni sawa, haunipendi.
But people come in a different way.
Goja, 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 goja. Goja, goja, listen. My issue is, ni sawa hatuelewani. Hata haunipendi, hata hutaki nipendwe na baba yako. Si ndio?
Yes.
Hutaki nipendwe na budako. Na ni sawa.
Hata hutaki kuniona kwa bedroom ya baba yako.
Hata hutaki.
We, DJ.
Wait, DJ, tutaungua hapa.
Woo.
Goja, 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 goja.
Bedhe Dave alikuwa zile za nimeingia bedroom ya buda, ata click, atagonganisha vitu. Ni kama I think at the back of her mind she was imagining sasa huyu mdem ameinua mguu hivi.
Goja. Wait. Hii ni nare.
You know how I was imagining that because she would click, aonge guy, agonganishe mavitu, azime TV, awashe.
Hii ni moto. Nikuulize. Haya.
Unashinda guy, kuna huyu mdemu yu fanyaga nini na budake?
Hakuna kitu ina happen hapa.
Unajua you'd ask yourself, mbona anasikia wivu?
Haya.
Like akiona tu nimefungua mlango nimeingia bedroom ya buda, drama inaanzia hapo.
Is this real? No.
Unashindwa guy, huyu mdemu anadaiingi aje?
Am I the host?
I don't know.
Are you kidding?
Hebu nijifunike juu ya story, juu nimesikia kama mimi.
Are you kidding me right now?
I'm not. Yeah.
She starts clicking because umeenda bedroom ya mzae.
Ata click afanye everything. Mpaka anashindwa. He.
Director.
He. Okay, it was hard by the way.
Hii ni noma.
But as I just told you, it is hard to transition from having a mom to my mom dying to us living with our dad alone, and she was our everything.
Wow.
And then our dad has a new wife, and now our dad is looking at this wife more than maybe, well, maybe the way the dad is looking at this wife more than he's looking at us.
But still. Wait.
Maybe, yeah, like, lazima ati tuanze kumuita mom.
Hold it. Hold it.
It is hard to transition.
Hold it.
You need to understand that.
I know. It is okay.
Even my daughter, it was hard for her.
Wait. Wait. Please. Guys, this is intense. I am in shock. I need a break. How do you even get affected?
By that situation, I don't know.
Guys, this has been amazing. I'm in shock, literally. I have never heard of this. But history udem, tunaenda tu kuipatia another episode. We want to know the drama inside that house because simply inaonekana it was hotter than hot. We have come to the end of our show today, but it is not over yet. Maze, I want to thank everybody who's been involved in this project, in this show. Any DJ Witch, nipatie yo chiki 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 chiki. Yes, thank you so much, sir, for being involved. By the way, tunakuappreciate sana maze. Hiyo ngoma ni si aish. Oh, you're finishing me. So thank you so much, guys. See you next week. Maze, I want to appreciate each and every person who's been involved in this show. Vicky Events for the setup. Check us out on IG, Vicky Events KE. Check us out on Facebook, Vicky Events KE. Call me or else write me an email, vickyevents@gmail.com. Also, guys, I want to appreciate, oh, look at my nails. Look at my nails. Nails by Maggie Bihi Towers. Please go 9th floor. Check her out. She has a real amazing job. Check her out on IG. She's Nails by Maggie. She will do a real job to you. And as I said, Vicky Events did the setup. Aside from that, please, guys, keep on subscribing, subscribe, like, share, comment. Also, reach us out on our number. It is down there. And you, if you want to appear on Fire Chat Show, please call me. If you have a story that can change someone's life, talk to us. We are going to hear you out and we're going to give you a sitting to talk about your situation. Manze, hii story haijaisha. See you next week for another hot one, because it's Vicky's Fire Chat Talk Show. Thank you, guys. See you next week.